Unavyojiandaa wewe kama mchezaji mpira na kama kiongozi wa mpira ndio kutakufanya uingie kwenye field hii ya mpira. Kama huwezi na kutambua mipaka na uwezo na falsafa na culture za kila mtu na kila upande, usiingie kwenye mpira. Kuwa mpenzi, kuwa mshabiki, kuwa mtoa maoni. Lakini sasa hivi kila mtu ni mtoa maoni, kila mtu anafahamu, kila mtu anarekebisha. Hakuna kwenye mpira. Mpira ni watu wanasomea, na sasa hivi nashukuru Mungu, nadhani federation ya Karia naona kila siku wanatoa, na jana juzi nadhani nimeona mpaka ya wanahabari semina, nimeona ni kwa sababu mitandao sasa imejifanya kama ndio somo. Inabidi tujifunze kutoka kwa wanamtandao, tujifunze kutoka kwa mnajiita nani wachambuzi, unaona. Hatukatai, lakini sasa unajuta queries nyingi zinakwenda haziko kitaalamu kama wao wanavyodhani ni kitaalamu. Ni hisia, kuona, kuhisi, whatever, unaona. Lakini la msingi ni kwamba mwalimu ni level nyingine, ana majukumu yake. Assistant coach ana majukumu yake kama assistant coach. Goalkeeping coach, team manager, kit manager, kila mtu. Sisi ni technical staff. Ni kama vile position za wachezaji ndani. Huwezi kumwambia Aishi atoke aende akachukue pasi ya mwisho akafunge. Yeye ana level yake ya mwisho ya goalkeeping eneo lake. Central defenders hivyo hivyo, midfielders hivyo, kila mtu ana majukumu yake. Lakini mwisho wa siku timu moja, kila mtu akitimiza yale aliyokuwa nayo, ndio tunatengeneza umoja, tunaweza kupata ushindi.
Umegusia hapo swala la wachambuzi. Kwako wewe na mtazamo ulionao, wana nafasi gani kwenye soka la Tanzania?
Kwanza nawaheshimu. Nawaheshimu, isipokuwa wapunguze miemko. Wapunguze miemko. Unajua sisi tuko tayari kukosolewa na mtu yeyote. Lakini sometimes nao watambue kwamba mimi siwezi kufanya sometimes kazi ya kwenda kuwa mchambuzi au kwenda kukosoa, kwa sababu una uwezo wa kuufikisha ujumbe kirahisi ukadhani unaweza kukosoa kirahisi. Wako watu nawaheshimu sana kwa sababu amenyooka. Yaani mtu akikosea anasema, mtu akiharibu anasema. Lakini sometimes wakiharibu huku tutasemwa sana, wakiharibu watu wengine hawasemwi kabisa. Umeelewa? Sasa pale maana yake inapoonekana wewe una interest, maana yake tayari unapungukiwa ile dhana ya kuitwa mchambuzi. Nisiwe muoga na mnafiki wa fadhila. Mtu kama Jemedari, I appreciate mtu kama Jemedari kwa sababu ninaamini, sijawahi kumuona. Kwanza anaamini anachokiamini. Lakini ukimwangalia mtu kama Jemedari ni mwalimu wa mpira, kasomea administrations, kakaa Young Africans, kakaa Azam, kakaa TFF. Kwa hiyo unapokacheza mpira kwa level ya juu, kwa hiyo maana yake unapozungumza mpira, maana yake yupo kwenye tasnia zote. Sasa from nowhere, kwa sababu mtu una uwezo wa kuchati, una uwezo wa kuandika, kwa sababu unaona ukikosoa waheshimu basi watu wengine. Sisi binadamu tunafanya makosa, unaona. Lakini sometimes wasitufundishe. Waulize. Unaona? Waulize bana meneja, simu iko wazi. Bana kuna hivi na hivi na hivi. Kuna mtu anakuandikia tu, bana nimeota ndoto. Unaona? Kesho kitatokea hiki, lakini kwa sababu kapata information. Huwezi kupata information uchochoroni ukaenda kuitoa on public. Na hata basi wakikosea ukweli ukaja kujulikana, tuombeni radhi. Hakuna mtu hata mmoja anasema. Unaona? Kwa hiyo hilo ndo nalo liko. Kwa hiyo mimi nawaheshimu, lakini wafanye kazi kwa uweledi. Kwa sababu wao ni mojawapo ya kusema wanaweza kufikisha ujumbe kirahisi zaidi kwenye jamii. Wasiwe negative kwa upande mmoja wakawa positive kwa upande mwingine. Simama kwenye haki, simama kwenye kutoa taarifa, wala tutakuwa na matatizo nao.
Naam, kwa nia njema tu, si kwa ubaya. Umemtaja Jemedari hapa, pengine kutoka Tanzania wachambuzi angalau watano ambao unaona hawa wako very straight, wamenyooka, we na ambao huwa unawafuatilia mara zote. Tunaanza na nani?
Hapana. Sasa wako wengi, ukisema watano unanipa limitations. Lakini yeye nimemweka level ya mmoja kama mmoja nikikompare na watu wengine. Unajua sisi sometimes hatupendi kuambiwa ukweli. Mimi ukiniambia ukweli na appreciate.
Milango iko wazi.
Iko wazi. Usinipikie jungu. Usisafiri na jungu kwa sababu nikikwambia utaniambia fulani kasema, fulani kasema, fulani kasema. Hii fulani kasema utaifuata hapa, tuko Khartoum hapo unaweza kufika mpaka Mbeya. Yaani unaambiwa tu fulani kasema, fulani kasema, fulani kasema, fulani kasema. No. Lakini twende na facts.
Nimemtaja Jemedari. Wapo wengi ambao hawatakiwi, lakini sometimes wanapatia, sometimes wanakosea. Unaona? Sometimes wanaweza kutumika, unaona, bila wenyewe kujitambua. Lakini nimempa in terms of percentage wise, nimempa Jemedari kwa sababu nadhani naye mara nyingi anafanya mambo mengi kwa uweledi. Hata kama anashambuliwa sana, lakini atanipiga huku, atanipiga huku. Hata Oscar sometimes haeleweki. Unaona? Kuna wakati unaweza kusema amezungumza cha ukweli, kuna wakati ameweka utani, lakini kuna wakati ujumbe umefika, umeona? Lakini wako wachambuzi wengi, kina Shafii, kina nani, wako wengi, wako wengi kiukweli, wako wengi. Kuna mdogo wangu Jumayo anaingia na kutoka, kuna wakati umuelewi, kuna wakati anajiona anajua, yani kwa hiyo ndo makolokolo hayo, ukimrekebisha anafanya hivi. Wako wengi, wako wengi. Lakini at the end of the day lazima tuheshimu mipaka ya kazi ya kila mmoja wetu.
Naam, lazima tuheshimu mipaka ya kazi ya kila mmoja wetu. Tulikuwa naye meneja ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tumezungumza mengi yanayohusu masuala mazima ya kiufundi ndani ya Simba.